Hatimaye Mchungaji Ayubu Joseph tumekutana tena kwa mara nyingine tena. Sisi sio milima, tukiwa kama people lazima tuonane. Mimi na wewe tuko katika hichi kijiji cha Mfwere kwa ajili ya kusaidia watu. Tofauti yako wewe na mimi ni ndogo sana. Wote tuko katika hii maya ya Mfwere kusaidia watu. Tofauti ni njia tulizozichagua. Wengine tunasaidia watu kwa kupitia nguvu za ndumba, wengine kwa nguvu za Maulana. Watu wengine ni funzo, wengine ni baraka. Jifunze kutofautisha tu. Ngoja mwanakwenda niondoke.
Hodi. Karibu binti yangu.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, karibu.
Asante. Rushaina yupo?
Hayupo, ameshaenda kwa mumewe.
He, mumewe gani? Namaanisha Rushaina kashaolewa?
Ndiyo, ameshaolewa. Mbona umeshtuka? Kuna tatizo?
Hapana, ila kuna taarifa nilikuwa nataka kumpa.
Taarifa gani hizo?
Ila basi ilikuwa ni muhimu yawepo, mimi naenda.
Mpenzi, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie, tena ni jambo la msingi sana.
Jambo gani hilo kipenzi?
Nataka nikupeleke kakutambulie kwa mizimu ya nyumbani kwetu.
Mbona unaanza kuniogopesha tena?
Unachoogopa nini sasa? Na kati ndo desturi na mila zetu. Tukitaka kuoa ni lazima tupeleke wanawake wetu kwenye mizimu yetu ili wapate kutambulika na kupewa baraka mababu zetu.
Sawa, hamna shida, tutaenda.
Sawa.
Hakika kijiji kimechafuka.
Huyu mwanaume mbishi mno. Ona sasa tumezunguka mpaka usiku hatuoni njia.
Hamna kipenzi, sio ubishi. Kama kufika tutafika, ila tutachelewa tu. Amini hilo.
Tutachelewa nini? Unachotakiwa kujua, naye ameshakuzidi maarifa. Kwa hiyo kama kulala, tulale hapa hapa. Kesho asubuhi kukikucha, turudi katika kijiji cha Mfwere, tukajipange upya.
Sawa baby, tulale hapa. Pakikucha nitajua cha kufanya. Si unajua wewe ndo faraja yangu. Nikiwa na wewe najihisi kama niko kwenye pepo nyingine. Yaani siogopi kwenye giza lote hili. Nikiwa na wewe najihisi kama shujaa vitani. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia baby.
Hayo tunaongea ni kweli?
Ndiyo kweli.
Basi njoo mpenzi wangu.
Hakika kijiji kimechafuka. Mwenyekiti uongozi ametupa. Mama Msangi tusaidie. Yeah.
Wewe Ndaya, mbona utoki huko ndani? Toka tuondoke basi.
Unashangaa nini?
Uliniambia tunaenda kwenye mizimu, mbona umevaa hizo nguo?
Acha ushangaa. Hii ni desturi yetu. Lazima tukienda kwa mizimu yetu twende tukiwa tumevaa kitamaduni.
Basi sawa.
Nifuate.
Yeah. Ardhi ya wachawi, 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 ardhi ya wachawi.
Mbona mganga sasa yupo?
Hamna shida, tumsubiri, huenda akaja.
Hatimaye wapendanao mumeamua kuja kwa mganga Msangi tena alafu mumeniamsha kwenye dimbwi la usingizi Mumeamua kuacha himaya kibao na kuja kwangu. Mumeshindwa kwenda kwa waganga wa himaya zingine kama vile himaya ya Kisaganyandugu, himaya ya Mwiri, mukaamua muje huku huku kwenye himaya ya Mfwere. Hakuna shida, ni sahihi kuja katika himaya ya Mfwere kwa sababu mganga Msangi nina nguvu kuliko waganga wa hizo himaya zote. Mimi mwili wangu una majeshi sana. Hata hizi kope zangu unazoziona hapa, hawa ni watu. Hata nywele zangu pia unavyoziona hapa, japo leo nimevaa kilemba, nywele zangu ni watu pia. Karibuni sana katika kilinge changu wapendanao, sawa?
Ndio mganga Msangi, umekuwa msaada mkubwa sana kwetu.
Kweli mganga, umekuwa mtu muhimu sana kwetu.
Hakuna shida kwa kuwa mimi ni mtu muhimu sana kwenu, ndio maana mmekuja hapa.
Ndio mganga Msangi, umekuwa msaada mkubwa sana kwetu.
Kweli mganga, umekuwa mtu muhimu sana kwetu.
Mkiwa mnamaanisha mnataka kusema nini kwa mfano?
Mara ya mwisho juzi tulikuwa tunaelekea kijijini kwetu, lakini hatukufanikiwa kufika. Kila tunapoenda tunajikuta tunatokea eneo lile lile. Sasa sijui kwa nini mganga, ila nakumbuka tulivyokuwa tunaenda, kabla tulikutana na wewe, tulikutana na Ndaya. Akawa kama ametutisha vile, sikumuelewa. Nikampa vitisho pale, nikamwonyesha nguvu zangu, ghafla akapotea. Kwa mbele kidogo ndo tukakutana na wewe. Sasa sijui ni yeye, maana alituambia kwamba msidhani kwamba mmenishinda. Tukumuelewa sisi tukaondoka, na yeye akapotea. Kwa kila tunapozunguka tunatokea pale pale. Kila tunapozunguka tunatokea pale pale. Mwisho wa siku mpenzi wangu ndo akaniambia, unaonaje tukarudi? Tukaenda kwa mganga Msangi, ndio tukaamua turudi. Jana tumerudi, leo asubuhi kaniamsha, tuende kwa mganga Msangi. Ndio hivyo tumekuja ili tukueleze kilichotukuta huko njiani. Hata nyumbani hatujafanikiwa kufika. Na tunatamani kweli nimpeleke shemeji yako kwa mama muone. Sasa sijui unatusaidiaje?
Hayo yote ulioongea ni mkweli mtupu. Huyo mliye kutana naye ni adui kwenu, tena ni adui mkubwa sana, ana kiroho kibaya sana. Huyo mliye kutana naye aliwategea tego, na hilo tego ndio lililowapoteza njia. Na kama musingerudi kwa mganga Msangi musingefika, mungetembea hata miaka 5 na musifike nyumbani kwenu. Mimi ndio mganga Msangi na nitawasaidia, sawa?
Hakika kijiji kimechafuka,
Tangulia.
mwenyekiti uongozi ametupa. Mama Msangi tusaidie.
Tayari tumeshafika kwenye hii mizimu, sijui ndo ya kwenu kinaendelea nini?
Sasa hapa ambacho tutakuwa kufanya, rudi nyuma, piga magoti, piga mti, tuombe mizimu yetu.
Ardhi ya wachawi, ardhi ya wachawi, ardhi ya wachawi, ardhi ya wachawi, ardhi.
Sawa mganga Msangi, ndio maana tumekuja kwako mganga Msangi, kiboko ya wachawi.
Hakuna shida. Sasa kuna dawa nataka niwapatie. Hii dawa mtatumia kuogea.
Na nguvu zako zitarudi kama mwanzo, na lile tego mlilotegewa na huyo Ndaya kiboko ya wachawi, mkuu wa wachawi, haitofanya tena kazi. Sawa?
Sawa mganga Msangi, tutashukuru.
Haya sasa, chukueni dawa. Hapana, hii dawa anatakiwa hapokee mtoto wa kike. Mnaweza mkaenda, ila musisahau kuiletea mizimu sadaka, sawa?
Sawa sawa, hamna shida.
Kwenda, kwenda, kwenda.
Kama si wewe Ganga Msangi, Ganga Msangi, tutamtegemea nani? Nani?
Mizimu ya mababu zetu, kama mlivyoniambia, nikipata mwanamke ninayempenda nimlete kwenu. Kwa hiyo hichi ndo kipenzi changu, naombeni mumkubali ili nikaanzishe naye maisha.
Asante kwa sadaka, asante kwa sadaka. Bado wanawake watatu, huyu ndio wa kwanza. Tutakupa nguvu, utakuwa mwenye nguvu katika hii himaya. Kama ulivyotaka, tutafutie hawa wanawake watatu waliobaki.
Asante wakuu. Wakuu, asanteni sana. Kazi hii bado naifanya, nitaifanya vizuri. Mimi naombeni tu munipe nguvu. Nilikaa kinyonge sana wakuu, nigaieni nguvu. Nataka niwafundishe adabu ili wajue mimi nani.
Hakuna shida, hakuna shida. Sadaka yako tumeipokea.
Kameyuka yayu, kamechukuliwa. Kuleni, kuleni nyama. Nimewachagulia nyama nzuri sana ili na nyewe wakulungwa mujisosomole. Kuleni nyama, kuleni nyama. Mimi ndo naenda wakuu, naondoka Kulungwa.
Kama si wewe Ganga Msangi, Ganga Msangi, tutamtegemea nani? Nani?
Kiukweli mganga Msangi, dawa ulionipa raundi hii naona inafanya kazi, lakini leo nimekuja tu kukupa shukrani. Raundi nyingine nikija ndo nitakuletea sadaka. Nashukuru sana.
Hakuna shida Sunaina. Mara ya kwanza masharti niliyokupa ulishindwa kuyafuata. Lakini kama ungeyaweza masharti ya mwanzo, huenda ungepata pesa zaidi. Lakini raundi ya pili masharti umeyaweza kabisa, japokuwa masharti yenyewe ni madogo madogo. Lakini kama ungeyaweza masharti yale ya mwanzo, huenda ungepata pesa zaidi ya hizi za sasa. Kama nilivyokuambia, utajiri unahitaji kifua.
Lakini samahani mganga Msangi,
Bila samani, unataka kusema nini kwa mfano?
kuna jambo nilikuwa nataka nikuulize nje na kazi hii. Nasikia umemuoa Rushaina na Rushaina alikuwa rafiki yangu sana. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua unapokaa naye kwa sasa ili nije, maana wiki iliyopita nilienda kwa mama yake akanielekeza, lakini sikupaelewa vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba unielekeze mahali mnapokaa naye kwa sasa.
Wewe ni kidege upepo eh? Unakumbuka mara ya mwisho nilikuambia sijapenda vitu unavyomwambia Rushaina? Unataka kunipeperushia njiwa wangu? Hakuna shida, mimi nitakuelekeza, lakini hiyo tabia ya kidege upepo uache.
Sawa.
Hakika kijiji kimechafuka, mwenyekiti uongozi ametupa. Mama Msangi tusaidie. Yeah. Ardhi ya wachawi, ardhi ya wachawi, ardhi ya wachawi, ardhi ya wachawi.
Kama unakumbuka, nilikupa muda unitafutie mdogo wangu na uniletee, lakini mpaka sasa hivi hujaniletea mdogo wangu. Inamaanisha unadharau. Sasa nataka kufundisha adabu ili ikawe fundisho kwa wengine wenye dharau kama wewe.
Wema ni akiba. Hayo ni maneno ya bi mkubwa wangu. Nakumbuka alinisii toka nikiwa kichanga. Kwamba mwanangu, wema ni akiba na ubaya pia ni akiba. Lakini sasa naona maneno ya bi mkubwa wangu yananishinda kabisa.
Sina muda wa kupoteza tena kwako. Na hayo maneno ya wahenga hayawezi kukusaidia chochote.
Huyu kijana ni mshenzi kweli kweli. Alizani labda mimi ananiweza. Ana bahati amekimbia, la sivyo ningemuingiza kwenye kibuyu changu ikawe fundisho kwa watu wengine kama yeye anavyosema. Mimi ndio mganga Msangi. Kwanza ameshaniharibia hata mudi ya kazi. Ngoja nirudi nyumbani.
Kama si wewe Ganga Msangi, Ganga Msangi, tutamtegemea nani? Nani? Kama si wewe, kama si wewe, mchungaji Ayubu, tutamtegemea nani? Nani?
Mganga Msangi, afadhali nimekuona.
Unataka kusema nini kwa mfano? Wewe ndio wanakuita Mama Bonge, mvivu wa nya. Watu kama nyie kwenda chooni mnakuwaga na uvivu, si ndio?
Mganga, tuachane na hayo. Mimi nilikuwa na shida na wewe.
Ulikuwa una shida gani Mama Bonge, mvivu wa nya?
Wiki mbili zilizopita nilimtuma kijana mmoja anaitwa Aro kwa mchungaji Ayubu. Familia yangu ilikuwa na matatizo. Ndaya anataka kumuoa binti yangu na mimi naogopa kwa sababu anaweza kumuua binti yangu. Mganga Msangi, naomba unisaidie.
Kama ulivyo mvivu wa nya Mama Bonge, ndivyo hivyo hivyo ni mvivu wa kufikiri. Ila usiwe na shaka, kila kitu kinawezekana. Cha msingi ni imani yako tu. Kuhusu mchungaji Ayubu Joseph kutokuja kukusaidia, na umesema ulimtuma mtu, huyu mchungaji yuko bize na majukumu ya hichi kijiji. Na naweza kusema kwa 80% tayari ameshafanikiwa Mama Bonge mvivu wa nya. Lakini hakuna shida, Kila kitu kinawezekana na kila kitu kitakaa sawa. Umeelewa Mama Bonge? Unachotakiwa kuelewa, nimeshaangalia katika rada zangu. Huyo kijana wanayemuita Ndaya mchawi hatomuoa binti yako bali atakimbilia huko ughaibuni. Sijui umenielewa. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na presha. Wewe kama unajilia masotojo yako, wewe jilie tu.
Hakika
Mwenyekiti.
Naam.
Habari?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Karibu sana.
Leo ndio leo. Hasemaye kesho ni muongo. Kama nilivyotoa ahadi, nitakuja kuliteketeza ili jumba na hakuna mtu ambaye atanifanya chochote. Sasa leo nalipiga moto.
yeah, ardhi ya wachawi.
Unajua bwana, ndugu yangu mwenyekiti, afya yangu haipo vizuri kabisa. Jana nimetoka kupambana na mganga Msangi. Yule mtu sio mchezo mchezo kabisa. Yaani ukiinama mchale, ukiinuka mchale. Acha, acha kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu mwenyekiti, mimi nilikuwa na wazo. Yaani kwa kikundi changu nimechunguza nikaona wewe ndio unanifaa.
Nakufaaje?
Unajua swala la kutoa wanawake kafara kwangu limekuwa gumu sana. Maana wanawake wote hapa kijijini hawanihitaji. Kwangu imekuwa changamoto kubwa sana. Na mpaka sasa hivi nimetoa mwanamke mmoja tu kafara kati ya wanawake wanne. Kwa hiyo bado wanawake watatu. Sasa nimepata wazo, nataka niende mjini. Huko itakuwa rahisi kuwapata wanawake, maana kule hamna yoyote anayenijua. Na endapo nitapata wanawake, nikitimiza tu wanne, nitapata nguvu kubwa sana. Nitaweza kumwangamiza yule mganga. Unalionaje hilo wazo?
Liko vizuri.
Sawa. Imekuwa rahisi sana kunielewa. Sasa nataka kwa huu wakati ambao mimi naenda mjini,
Sijakuelewa.
yaani namaanisha nataka uwe kiongozi, uongoze wenzako kwa hichi kipindi ambacho niko mjini mpaka pale nitakapokitimiza majukumu yangu.
Basi sawa, kwa ajili umeniamini, nitafanya hivyo kiongozi wangu.
Mambo vipi watazamaji wa filamu ya Ardhi ya Wachawi? Mpaka sasa tumefikia tamati ya Ardhi ya Wachawi, na maanisha Ardhi ya Wachawi tumemaliza. Lakini sijamaanisha kwamba tumemaliza kabisa. Hapana, Ardhi ya Wachawi itaendelea, sema season namba 2. Na nipende kuahidi season ya pili ya Ardhi ya Wachawi kusema ukweli itakuwa kali sana. Tumeona tumalize season ya kwanza kutokana na cast. Kuna baadhi ya cast zimesafiri, mambo ni mengi. Nikaona tukiendeleza hii Ardhi ya Wachawi tunaweza tukafanya vitu ambavyo nyie wenyewe hamutavipenda. Kwa hiyo tumeona tusimamishe Ardhi ya Wachawi kwa muda ili kazi nyingine ziendelee. Kuna picha inaitwa Handsome Boy kuanzia sasa hivi inatoka. Pia kuna picha inakuja inaitwa Penzi la Zaifati, ni kali sana. Na pia vile vile kuna picha inaitwa My Inevitable. Zote hizo picha ni picha kali sana. Kwa hiyo unaweza ukaingia katika YouTube yetu ya Msangi Films ukazitazama hizo picha, zote ni kali na zinafanya vizuri. Tunawashukuru sana kwa kutusapoti. Msichoke kuendelea kutusapoti. Msisahau pia kusubscribe katika akaunti yangu ya Msangi Film. Asanteni sana.